Lakini leo niseme, leo sikuja hapa kwa ajili ya kupongezana. Nimekuja hapa kwa masikitiko makubwa na majonzi makubwa. Hii ni kufuatia ajali ambayo imetokea juzi tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 2020 eneo la Kumuyange wilaya ya Ngara mkoa wa Kagera. Katika ajali hiyo, ndugu zangu, imehusisha gari la kubeba abiria aina ya Tata. Hili gari lilikuwa linatoka Ngara kwenda Dodoma mjini, na hili gari dereva wake kwa kujua mazingira yaliyoko katika lile eneo la Ngara, nafikiri wote hapa mmekwenda maeneo hayo, madereva wengi mnajua ni sehemu za mteremko mkali na kuna kona kali, lakini dereva huyu alishindwa kuchukua tahadhari kubwa, akaendesha lile gari kwa mwendo mkali sana. Matokeo yake kutokana na ule mteremko mkali, kutokana na zile kona kali, lile gari likamshinda. Matokeo yake likaacha barabara na kutumbukia korongoni. Na katika ajali hiyo tumepoteza wenzetu 15. Watu 15 wamefariki na wengine 20 kujeruhiwa. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba nimekuja kuzungumza na nyinyi kwa masikitiko na majonzi makubwa. Tayari tumeshawapoteza wenzetu, tumepoteza nguvu kazi ya taifa, na nilishasema kwamba ndugu zangu, muwe makini mnapoendesha hivi vyombo vya moto barabarani, muwe makini. Dereva wa basi la kubeba abiria ni taaluma ambayo ina madhara makubwa sana. Kama hutaizingatia, madhara yake yanakuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo angalia, sasa hivi tumeshapoteza wenzetu na wengine wanaendelea na matibabu hospitali. Lakini chanzo cha hii ajali ni uzembe wa dereva kwa kuendesha lile gari kwa mwendo mkali. Wakati anaondoka stendi kufika lile eneo la ajali, kondakta wake alimwambia, akamwambia dereva, mbona leo unaondoka na gia namba 3? Wakati unajua hili ni eneo la mteremko mkali. Lakini dereva akamwambia, tunawahi, abiria wako mbele pale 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 Bedek pale chini pale. Lakini kondakta akamwambia tena, lakini unajua kuna mteremko mkali. Lakini dereva yule hakumsikiliza yule kondakta. Matokeo yake akaondoka na ule mwendo, kutokana na ule mteremko gari likamshinda na kusababisha hiyo ajali. Lakini kondakta baada ya kuona hali imekuwa ngumu, aliingia chini ya viti na katika ile ajali ametoka salama. Hapa ninachotaka kukisema ni kwamba dereva, muwe wasikivu mnapoambiwa, mnapopewa tahadhari ya kutokea kwa ajali au uwezekano wa kutokea kwa ajali, muwe wasikivu. Msizibe masikio, muwe wasikivu ili tuweze kuokoa au kuondokana na hizi ajali ambazo zimekuwa ni chanzo kikubwa cha vifo. Kwa hiyo niseme tu kwamba hata ile ajali ya Chang'ombe hapa iliyotokea hapa Dar es Salaam, pale Serengeti pale, dereva aliambiwa na abiria, abiria unakwenda mwendo kasi, alafu tumefika kwenye taa. Dereva hakusikia, akaingia pale na taa nyekundu. Matokeo yake mnakumbuka ajali iliyotokea. Hata ile ajali iliyotokea Muleba, eneo la shamba kule, dereva aliambiwa na abiria unakwenda mwendo mkali, lakini dereva alikaidi. Matokeo yake ikatokea ajali mbaya. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuwe wasikivu na tuchukue tahadhari pale ambapo tunaona mazingira ya barabara yanaweza kuwa sio salama na ajali zikatokea. Kwa hiyo ndugu zangu, niwatake tena kwamba tubadilike, tuendeshe magari kwa kuzingatia sheria, lakini vile vile tuzingatie udereva wa kujihami ili tuweze kuepusha ajali, na hata kama ajali itatokea basi madhara yake yawe madogo.